It is unpatriotic for any person, because of political interest, to incite the people of Kenya and tell them that they can sabotage the economy of Kenya so that to bring down the price of oil. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kabla nikuwe naibu wa rais. Maandamano sio suluhisho. Wakati unga ilikuwa juu, watu wa upinzani walitufanyia maandamano kila siku. Lakini ile bei ya unga ambayo ilikuwa shilingi 250 haikuteremshwa na maandamano. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Iliteremshwa na ile sera ambayo tuliweka kama serikali. Ya kwanza, mbolea ya bei nafuu. Tukatoa mbolea 6,000 ikakuja 2,500, mkulima anaweza mudu. Many farmers can afford a fertilizer. Tukasubsidize mbegu. Tukafanya mambo mengi, hiyo ndio ilileta kushuka kwa bei. Kwa hivyo sio uzalendo kwa kiongozi wowote wa siasa kwa kujitafutia nafasi ya siasa kuchochea wananchi wa taifa la Kenya ati wakifanya maandamano bei ya petroli itashuka. Haiwezi shuka. Maandamano haiwezi shukisha bei. Nini itashukisha bei ya petroli? Nimesema kwanza tumeanza kupunguza ushuru, na ikishindikana tutapunguza hata zaidi. There's no problem, kwa sababu lazima tuhifadhi nchi yetu, na mwananchi ambaye tunataka kufanyia maendeleo lazima awe hai na awe anajimudu, ndio tufanye maendeleo ambayo nimetaja ya barabara na stima. Kwa hivyo njia ni hiyo nimesema. Leo saa 10 waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa usalama wa taifa, waziri ambaye ni wa uchukuzi wanakutana na washikadau, watu ya matatu, watu ya viwanda, ili tuone ni mambo gani mapya ambayo tunaweza fanya hiyo hali idhibitike. So government is seized of the matter. Na nikitoka hapa, hiyo ndio kazi naenda kufanya. Ndaumani wira ndite kuruta. Butije mukururare, butije mukururare nara, butije nara, eba ubaiku. Mea mea biono anta bucheke bwene. Itio toreku thaino. Tio tuko. Tio toreku. Eyi. So njia ya kupunguza bei ya mafuta sio maandamano. Na mimi nakemea wale ambao siku ya leo watu wametumia shida ambayo tuko nayo, ambayo ni shida ya dunia nzima, kuleta msukosuko na kujaribu kuumiza uchumi wa taifa la Kenya, kutatiza uchukuzi, kufunga barabara, kuchoma magari, kuiba mali ya watu ambao hawana hatia. Kuchoma magari na kuiba mali ya watu na kufunga barabara haiwezi kupunguza bei ya petroli. Bei ya petroli itapunguzwa na hatua za serikali, zingine tumeanza na zingine tutatangaza vile tunaenda mbele. So it is very unpatriotic, and we want to urge the security forces to be uncompromising with criminals and looters and people who are burning other people's property, and to make sure that we don't destroy our economy or destroy our country. Yes. Wale ambao wanaandamana wako na haki yao. Hiyo ni haki yao kusema haufurahii Hiyo ni sawa, hata kama hutaki matatu yako ifanye biashara kwa sababu unataka kusikizwa, hiyo ni sawa. Lakini kufunga barabara ambaye iko na ambulance inapeleka mgonjwa mahututi hospitali, huyo mgonjwa akikufa hapo barabarani, laana iko na wewe. Si ni kweli? Kwa sababu huyu mtu mgonjwa hana hatia, yeye sio mfanyikazi wa serikali, sio kama deputy president. Mimi mkinifungia barabara ni sawa, lakini huwezi fungia ambulance inapeleka mtu ako katika hali mahututi hospitali ati ndio bei ya petroli ishuke. That is criminal. We cannot allow that. Hata tukiitwa nini, hata tukiitwa majina, hatuwezi kukubali nchi ya Kenya ichomeke na nchi yetu iharibike because we have no other country.